Shukran. Njoo hapa mama.
Hiyo mchanganuo baada ya masjid
Waheshimiwa Waislamu tuliohudhuria leo katika ushuhuda wa jambo hili, ninawaomba mshuhudie kitendo cha kumkabidhi imamu msikiti fedha iliyochangiwa na Waislamu wenzao kutoka katika misikiti mingine tofauti pamoja na wao wenyewe. Sheikh Maulid, nilikwambia tulioanza na wewe, ninakwambia Sheikh Juma, tutapomaliza mzunguko wetu wa misikiti yote yote, tutapomaliza na mtaa wetu tukamaliza maandalizi hayo, tunakuja kufanya nini? Kukaa. Tutakuja kukaa kufanya tathmini ya zoezi hili, tumelifanya kwa ufanisi wa namna gani, kwa mafanikio au bila mafanikio. Hilo la kwanza tutakuja kulifanya. Lakini jambo la pili tutakachokifanya, hata kama hatutakubaliana kuendelea na mpango huu, ikaonekana kwamba mpango wa kwanza huu umetosha, tutafanya ziara maalum. Tunaanzia pale pale mwiba ulipoingilia Madina. Sheikh Maulidi atuambie zile fedha zilizopatikana katika wiki yake, shilingi 600,000 na ngapi Sheikh?
Na 13.
613,000. Hebu onyesheni ile athari iliyokusudiwa na Waislamu ambayo watajivunia nayo mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Mtatuonyesha. Na wewe shekhe, tunakwambia tunakukabidhi fedha hii, na ndio namba ya pili.
4,000 zingine zimeongezeka,
Tukitoka Madina tunakuja Taqwa, utuambie na mtuambie fedha hii mliitumia kwa matumizi gani.
nitaziongeza baadaye,
Hiyo fedha inaongezeka hivi sasa, naomba ikae pembeni, nizungumze hichi kilichopo.
nitaongeza baadaye.
Ndugu zangu, naomba nieleze sasa. Sina haja, japo nimeandikiwa kwa msikiti fulani kiasi fulani, msikiti fulani kiasi fulani, msikiti fulani kiasi fulani, mi nione hakuna haja fanya nini ya kutaja. Mimi nizungumze jumla tu, sawa? Nizungumze nini jumla. Mkitaka nitaje nataja, Hakuna madhara, kwa sababu tulisema hivi,
Ficha ficha.
hakuna madhara. Tulisema hivi, fedha hii Waislamu tunachangia misikiti bila kujali msikiti umechanga au haukuchanga. Tunachoangalia ni athari iliyopo katika nyumba nani? Ya Mwenyezi Mungu. Hatuangalii kina Sheikh Juma walichanga au hawakuchanga. Si inakuwa aibu? Wewe unakula tu kitu cha kigharamia, kibinadamu sio aibu, lakini kwa Mwenyezi Mungu sio hivyo. Al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, mkono unaotoa ni bora zaidi kuliko unaofanya nini, unapokea. Mtume anasema hivyo. Kwa hiyo kutaja sio vibaya, ni kuonyesha tu athari ya kwamba kuna baadhi ya watu hawajaitikia vizuri. Kwa hili linaweza kusababisha waone kwamba kuna haja na sisi tujitokeze kwa wingi. Naomba nitaje tu moja kwa moja, sawa? Sio kesi. Naomba niseme kwamba hii sio kesi wala sio jambo la kunyoshiana nini kidole. Ukiona huwezi mwenyewe taratibu fanya nini, ng'atuka, sawa? Hili jambo sio la taklifu ndugu zangu. Umekwama, mwambie imamu wako, wiki hii shekhe, naomba uniwie radhi, naona hali haijakaa nini vizuri. Sio kesi. Kwa hiyo kuna jambo nilisema pale Madina kwamba michango yote, lengo kwa hesabu yetu ya awali ni shilingi 80,000 kila msikiti. Sasa kuna misikiti mingine ambayo watu wameitikia zaidi, wakatoa zaidi.
Kinachotoka zaidi lazima kitoke jinsi kilivyotolewa. Hakuna kuweka reserve kwamba hii itakuwa ni mtaji wetu wa wiki ijayo. Utakuwa umefanya makosa, hayakuwa malengo hayo. Kusanya zote, peleka kama jinsi ulivyokabidhiwa. Sasa ninaanza na ofisi ya mtaa. Aibu, lakini ya ofisi ya mtaa watu 10 na ngapi, katibu mwenyekiti?
10.
Watu 10. Alafu mnatoa shilingi 10,000.
Nyingine kapokea sasa hivi.
Atatupa hesabu yake baadaye. Ofisi ya mtaa, wajumbe wa ofisi ya nini ya mtaa wamechanga shilingi 10,000. Hamna kesi. Sawa? Tunakuja Masjid al-Qadiria Msufini, wamechanga shilingi 50,000 katika hili.
Takbir.
Qadiria wamechangia harakati za takwa shilingi 50,000. Mu'min Mwasele wamechangia shilingi 50,000.
Mwasele. Takbir.
Madina wamechangia shilingi 53,000.
Takbir.
Taqwa wenyeji hao wamechangia shilingi 80,000.
Takbir.
Rahmani wamechangia 88,000.
Takbir.
Istiqama Lubaga wamechangia 120,000.
Takbir.
Masjidi Mufti Simba wamechangia shilingi 349,500.
Takbir.
Na katika hizi 300,000 kupitia grupu letu la Masjidi Mufti Issa Shabani Simba, yupo binti mmoja miongoni mwa wanafunzi wetu tuliosomesha siku za nyuma huko, ni mjumbe au ni mwanachama katika grupu la Mufti Simba. Baada
Anaitwa Khadija bin Suleimani Adam.
anaitwa Khadija binti Suleiman Adam. Baada ya kuona picha zimerushwa za tukio lile la wapi la Madina, yule dada akahamasika, akapiga simu, mashehe, kwa kheri hiyo mimi siwezi kurudi nyuma, natuma mchango wangu wa 100,000 kwa ajili ya kusapoti jambo hilo.
Takbir. Allahu Akbar.
Kwa hiyo katika 300,000 hizi 49,500 kuna 100,000 kutoka Dar es Salaam kwa huyu binti mwanafunzi tuliomsomesha.
Kutoka Dar es Salaam.
Kwa hiyo hili kama kusanyo la Masjidi Mufti Simba la wiki lote tunalitoa kama jinsi lilivyo. Naomba mashehe na maimamu, kupungua sio mbaya, kuzidi sio mbaya, zikizidi lete kama zilivyo, zikipungua lete kama zilivyo. Lengo ni kupeleka mbele maendeleo ya nini ya dini. Kwa hiyo sasa jumla ya pesa yote hii tofauti na zilizopo hapa chini, tuna shilingi 788,084, 784,500.
Takbir! Takbir! Takbir!
Ni milioni kasoro kidogo tu.
Jumlisha sasa na hizo. Jumlisha na hizo sasa. Hizo shilingi ngapi? 7,000. Inakuwa 95
780,000, hiyo hesabu itakuja baadaye.
na 8
Kuna shilingi elfu ngapi hapo? 7,000. Ukijumlisha na hii 784,500 inakuwa
791
791,000.
na 500.
Thumma ushhidukum
Ayatuha aljamaatu.
ayatuha aljamaatu alhadirun
Ni nne.
bi anni, kwamba namkabidhi sasa Sheikh Juma shilingi 791,500.
Eti na hizo. Mpe na hizo. Mkabidhi Sheikh hizo.
Fedha hizi ninaomba Waislamu wote, kina baba na kina mama kutoka maeneo yote, mshuhudie kwamba tunakabidhi fedha hii.
Mchele wangu pesa yangu maji. Mchele wangu maji kwa mfano upo.
Aya.
Lakini kama tunavyokabidhi, mjiandae kwa matumizi ya fedha hii. Tutakapokuja mtuambie mmetumia vipi. Mkituambia mmelipia maji, mtazitafuta. Hii nasema kweli. Mkiniambia kwamba mmelipia nini umeme ulikatwa, mtazitafuta.
Tunachohitaji zitumike kwa ajili ya harakati. Hawa wametoa ili wanaktubu maqaddamu wa atharahum, athari tunahitaji iwepo katika kheri zetu ili ajrun ghairu mamnun ipatikane.
Inshallah ipatikane.
Kwa hiyo ninawakabidhi shilingi hizo tulizozitaja.
Takbir!
Allahu Akbar. Eh? Ah, si hizi hapa eti jamani, hamjaziona hela hizi? Hizi hapo tumezikabidhi. Naam.
Naam.
Kuna fedha za kina mama zipo huko.
Tutafanya harambee, tutaongeza.
Tutaziongeza inshallah, tusubirini kina mama.
Idhibiti hesabu ili tuone kama kutakuwa kuna haja kama tulifanya.